Anakuja, twendeni kumlaki Bwana Mungu wa majeshi. Ziwasheni nyoyo tukampokee huyu mwenye utukufu.
Tumsifu Rabi wetu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, na leo tutakapo tafakari masomo ya Dominika ya tatu katika kipindi cha Majilio. Na kama mnavyokumbuka tulivyosema Jumapili ya kwanza katika kipindi cha Majilio, sema kipindi hichi kina sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza tutaweza kutafakari ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sehemu ya pili tutatafakari na kuangazia ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaanza sehemu ya pili ambapo tutaangazia na kutafakari ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaona masomo ya Dominika ya tatu katika kipindi hichi cha Majilio, neno la Mungu linatualika tufurahi katika Bwana. Na tunaangalia katika somo letu la kwanza, tunamuona Nabii Isaya anazungumza na jamii ya Israeli, wana wa Mungu, wateule wa Mungu, na kuwaambia kwamba wainuke na kufurahi kwa kuwa Bwana ni mkarimu, kwa kuwa Bwana anakuja kwao, na ujio wa Bwana ni kubadilisha hali zao duni, ni kubadilisha hali zao za kuhuzunisha na kuleta furaha katika maisha yao. Na hivyo basi wanao mwaliko wa kushangilia na kufurahi na kuishi subira hii ya kumpokea Bwana anayekuja kubadilisha hali zao na kuzifanya za kuridhisha kila mmoja wao. Na tukiangalia pia somo letu la pili, tunaona jinsi neno hili la Mungu kupitia kwa Mtakatifu Yakobo linatualika kuwa na subira, kuwa na matumaini katika safari hii ya kumngoja Bwana. Kwa kuwa jinsi vile wana Israeli walivyomngoja Bwana, na sisi pia tunangoja kusherehekea na ujio wa Bwana tukiwa na malengo na matumaini mbalimbali. Na hivyo basi ujio wa Bwana, fumbo hili kuu la Mungu kujifanya mtu, ni chemichemi ya furaha, ni chemichemi ya matumaini mema kwa kila Mkristo anayemwamini Kristo na anayemfuata Kristo. Katika somo letu la Injili tunamuona Mtakatifu Yohane ni mtume wa furaha, kwamba anatangaza furaha, anaionyesha furaha, anaishuhudia furaha, na chemichemi ya furaha yake ni kuwaelekeza watu kwa Yesu. Chemichemi ya furaha yake ni kutambua kwamba ahadi ya Mungu imetimia kwa kuwa mwanawe anakuja kati ya watu na ili apate kuwakomboa na kubadilisha hali zao. Na kama vile Nabii Yohane Mbatizaji anavyojitokeza kuwa mtume wa furaha, na kama tunavyopokea neno hili la kuwa na furaha katika Bwana, na pia sisi tunapokea mwaliko wa kuwa mitume wa furaha. Tubebe matendo ya furaha, tubebe maneno ya furaha, tubebe maneno ya matumaini mema, tubebe maneno ya upendo, tubebe maneno ya msamaha. Maneno haya, hali hii na maisha haya yanadhihirisha uwepo wa Mungu kati yetu, yanafunua sura ya Mungu kati yetu. Na kila Mkristo anao mwaliko leo kusambaza furaha ya Kristo kwa kila mmoja, kusambaza huruma ya Kristo kwa kila mmoja. Ni mwaliko kama vile Yohane anavyomwangazia Yesu kwa watu, na sisi tuweze kuangazia huyu Mungu anayekuja kwetu, tuweze kuonyesha sura yake kwa watu wote, na ili watu wote wapate kumjia, iwe ni kama tunatoa kielelezo kama kile anachotoa Yohane Mbatizaji katika kuelekeza Yesu watu mahali Yesu alipo. Juhudi na kazi ya Mkristo ni kuelekeza watu, kuelekeza ulimwengu ulio na tamaa ya kumuona Mungu, ulio na kiu cha kuona huruma ya Mungu na mema yote tunayoyapata kutoka kwa Mungu. Tunalo jukumu la kuelekeza, yani kuwa mitume wa furaha. Na hali hii inatuonyesha wazi, na tendo hili la Yohane Mbatizaji linaashiria sifa za mitume wa furaha, kwamba yote mema tuyafanye tukiwa ndani yake, tukiwa pamoja naye, na tukifanya kwa ajili yake, na ili tuweze kuwaelekeza wote mahali mkombozi alipo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Dominika ya tatu tuwe mitume wa furaha, tueneze furaha ya Mungu, tueneze furaha ya kumpokea Kristo, na tudumishe subira na matumaini mema katika safari hii ya imani. Na wapendwa, nawatakieni Dominika njema ya tatu katika kipindi cha Majilio, na Bwana apate kuwa nanyi na wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Ziwasheni nyoyo tukampokee huyu mwenye utukufu. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi.